Yale ambayo yalitokea pale Ol Kalou jana yasirudiwe tena tafadhali. Wanahabari wamehangaishwa. Tuliona hata hapa Meru wengine wakihangaishwa na kunyang'anywa vyombo vyao vya ama vifaa vyao vya kufanya kazi. Pale jana tuliona wakinyang'anywa vifaa vyao vya kufanya kazi. Hili lisirudiwe tena.
We want to see you on camera now telling us mmechukua hatua and people have been arrested and cameras zimerudishwa zile ambazo zimechukuliwa, simu za watu zimerudishwa.
Inakuja kushutumu yale mambo yalitendeka pale Ol Kalou.
Kuu na serikali yetu ya kaunti iheshimu wanahabari na iwapatie nafasi zao kufanya kazi. Asante.
Tafadhali muache kutugonga, kama ni goons waache kutusumbua na serikali iweze kutuchunga. Ni hayo tu.
Ni baadhi ya wanahabari, content creators na wanaharakati katika gatuzi la Isiolo wakiwa wamejitokeza kukashifu matukio ya kuvamiwa na kuchukuliwa kwa vyombo vya wanahabari wakati wa uchaguzi mdogo uliofanyika katika eneo bunge la Ol Kalou.
Power! Power! Press freedom power! Power! Journalists power! Power! Content creators power! Power! Activists power! Power! Activists power! Power! Power, power! Power!
Kwenye kikao cha pamoja wameitaka serikali kuheshimu uhuru wanahabari kama ilivyo katika katiba. Aidha, wameshinikiza kuchukuliwa kwa hatua kwa wale wote ambao walihusika na kuhakikisha visa hivyo havijirudii tena, hasa kuelekea uchaguzi wa mwaka 2027.
Na mimi naitwa Moses Mwenda, a freelance journalist based here in Isiolo. It's really sad kuona yale mambo ambayo yamefanyikia wanahabari mchana wa jana kule Ol Kalou. And nataka kusema this is a call to action. Right now, kila mtu ana condemn hiyo incident, including those very people who are supposed to be taking action. So nataka kusema tu it's now time tuache mambo ya condemnation, tuone action. IPOA na other authorities that are supposed to take action, tuone watu ambao wamekamatwa na legal process ikiendelea.
Mambo manne ambayo ningetaka serikali iweze kuangalia ambayo yameanza kutia uoga wanahabari, human activist na pia wananchi wote kwa jumla. Jambo la kwanza, maafisa wa polisi kutokea wakiwa wamejiweka mask ama barakoa, wakiwa hawana chochote cha kutambulisha kwamba wao ni maafisa wa usalama. Jambo hili limeanza kututia wasiwasi kwa sababu hatuwezi tukajua kama hawa ni Alshababu ama hawa ni maafisa wa usalama. Hata wananchi wanaweza wakakabiliana nao bila kujua kwamba ni maafisa wa usalama ambao wametokea wakiwa hivyo. Jambo la pili, issue of goonism. Issue ya wahuni imekuwa nyingi sana hapa Kenya. Unakuta wengine ambao wanatokea kwa mikutano hawaulizwi na maafisa usalama, wengine wanaulizwa na maafisa usalama. Kwa hivyo sasa hatujui kama ngunzi hawa ni wakina nani. Kwa hivyo Murkomen ambaye ni waziri wa usalama wa ndani, tafadhali angalia hayo mambo ambayo yameonekana kukua hapa nchini. Jambo lingine ni jambo la raia pia kuweza kuwa hawana uhusiano mzuri na maafisa ama na wale ambao ni wanahabari. Raia wajue ya kwamba wanahabari wako kwa ajili yao. Kwa hivyo ukiona mwanahabari amekuja kuchukua habari pale kwenu, ujue ya kwamba amekuja kuchukua habari ya kukusaidia wewe. Kwa sababu akiangazia swala ambalo ama jambo ambalo halijafanyika, anakusaidia wewe ili liweze kufanyika. Mengi tumeangazia yamefanyika. Kwa hivyo ujue ya kwamba tuko hapo kwa ajili yako.
Okay, mimi ni content creator huku Isiolo and ninakuja leo hapa hivi nikisema nina condemn whatever happened yesterday. Na si ati ni isolated case. For the last like 5 years tumeona content creators pia wamekuwa attacked. The same what happened yesterday pale Ol Kalou. Uliona content creator walinyang'anywa vitu zao, na of which sisi hapa mimi nasema content creator people need to understand one thing about us content creators. Sisi hatukwangi, hatulipagwi na mtu yoyote, na only our tools ni hizi kamera tunabeba, simu ile tunabeba, ama hii mic ambayo tumejinunulia. At times unakutanga sisi tunaitwa kwa ground, tunaambiwa tukuje tuende tu spread news fulani. Tukienda kwa ile ground sisi huwa tunajikimu sisi wenyewe, tunatumia pesa zetu za mfuko, lakini tukifika pale kwa ground, ukikuja mtu intimidate ama mtu pige, mnaharibu. Article 33 inasema ya kwamba every citizen akona right ya ku express him or herself. The same article, nini, article 35 pia inasema ya kwamba kila mwananchi akona right ya ku get information. Sisi tunatumia hii medium yetu ku make sure at least information imefikia mwananchi, at least yeye ndo ata make his own sound decision na venye atasonga mbele. So tukisema hivi, mi personally nasimama hapa kama content creator nikisema we need to be protected. Hiyo ndio kitu muhimu, we need to be protected. People need to protect us. Kama ni police, tafadhali muache kutugonga, kama ni goons waache kutusumbua na serikali iweze kutuchunga. Yeah.
Jina ni Grace Lolim, Executive Director wa shirika la Isiolo Gender Watch na pia mtetezi wa haki ya binadamu. Mimi ninakuja kushutumu yale mambo yalitendeka pale Ol Kalou, mahali ambayo kura ilikuwa inaendelea kupigwa na pia wananchi wakiwa na exercise their rights ya kupiga kura na pia press wakiwa wanajaribu pia ku exercise right yao ya kuchukua habari na kuweza kueleza dunia mzima ama Kenya mzima. Hilo tendo linatuma ujumbe fulani kwa kura ya 2027 ya kwamba hatutakuwa na freedom kwa sababu wanahabari ni macho yetu, ni masikio yetu. Kwa sababu unaweza ona na macho, uone TV, unaweza ona masikio na pia unaweza soma habari. Ukipata kwamba wanakuwa attacked, wanatumiwa goons waweze kuattack hawa. Hiyo ni kumaanisha kwamba freedom imenyimwa pia kwa wanahabari na sio kwa wanahabari peke yake, watetezi wa habari na Kenya mzima ambaye ni mwananchi wa kawaida ambaye angetaka kujua ni nini inaendelea. Imetuonyesha kwamba mahali tunaelekea kama Wakenya si mahali ambaye ni mzuri, ambaye nina uhuru ya kufanya jambo. Ni kama inamaanisha kwamba katika katiba zile vipengele zote zina support yale maneno labda mtu alikuwa anafanya, inamaanisha kwamba tunarudi tena kuanza kukatakata moja moja ndio tukuje na constitution ambayo inatufavor sisi wenyewe, labda kwa yule alikuwa anafanya jambo kama hilo. Mimi nashutumu siku ya leo kwa sababu wale watoto ambaye walikuwa wanatumwa wakitumiwa shilingi 3,000 na tayari wametandikwa na wengine wanaweza kupoteza maisha. Huyo mwanasiasa ambaye amekuwa akiwatuma ama mtu wa kawaida aliwatuma, mimi nashutumu huyo mtu kwa sababu anatumia mamlaka yake vibaya, anatumia watoto wa watu na anatumia kuintimidate wale wengine ili aweze kupata kura. Kama tungekuwa na free and fair election ya jana, ingeset straight records ya kwamba Kenya iko na uhuru ya kuweza kufanya jambo ile inataka. Sababu hata baada ya kufanya hayo mambo, yule alikuwa amezuiliwa kutokea kukuwa mshindi, aliweza kuwa mshindi. Kwa hivyo tunaamini kwamba kama serikali inaweza kuhakikisha kwamba free and fair election imefanyika, nafikiri sisi kama Wakenya wote tunaweza kusema kwamba tuko na nchi ambaye iko sawasawa, iko imara na nchi ambaye inaheshimu haki ya binadamu. Mimi ninataka kusema kwamba IPOA iweze kufuatilia wale niliona askari wenyewe, niliona pia magari kubwa kubwa nyeusi ambaye watu walikuwa ndani na wakifungua madirisha wakishoot, waweze kuchunguza. Inaweza kuwa ni mtu mmoja, watu wawili, but individually kila mmoja aweze kuletwa to records, abukiwe, aweze kufunguliwa mashtaka na tuone ile judgment imefanyika, kwa sababu hii inatuonyesha kwamba nobody is safe, not even the media, not even the person, the public, not even human rights defenders. So inamaanisha kwamba sisi wote tuko katika ile hatari ya kunyamazishwa, na sisi kama watetezi wa haki ya binadamu, hii kazi tuna
Salata Santa Licha, mimi ni mwanaharakati. Niko hapo kwa sababu ya press freedom in Isiolo. In recent time tumeona wanahabari kutoka Isiolo wakitishiwa kwa sababu ya kazi yao ambayo kwamba wanafanya. Recently kuna wanahabari walitembea ndani ya town kuulizia utendakazi wa serikali ambayo kwamba ni ya county, na wengine walikuwa wanatembea kuulizia maoni ya wananchi pande zote mbili, wale wana support serikali na wale ambao kwamba wanapinga. Lakini kwa utendakazi wao kuna vijana walitokea wakachukua mpaka mapanga wakajaribu kuchukua kamera zao. Kuna muda wanahabari waliingia ndani ya mji wakati viongozi wetu walikuwa wanakuja, walikuwa wanachukua maoni yao. Vijana ambao kwamba ni goons, wahuni, waliwazuia kufanya kazi zao. Hata imetokezea in recent time kuna viongozi ambao kwamba wameattack radio stations ambazo kwamba zinaeneza habari ambazo kwamba zile ziko ndani ya Isiolo. So in Isiolo hatuna media freedom kwa sababu hata viongozi wenyewe wana attack media, wananchi wenyewe wana attack media. Waandishi wa habari hapa Isiolo wana demand right zao za kikatiba kufanya kazi zao, kueneza habari za ukweli, kupinga habari za uongo ambazo kwamba zinaendelea ndani ya Isiolo. Ni haki yetu ya kikatiba kama wananchi kupata habari ambayo kwamba inafanyika hapa Isiolo. Je, serikali inafanya? Je, mbunge anafanya kazi? Women rep anafanya kazi yake vizuri? Ni kazi ya wanahabari kucover hizi story, kutueleza ukweli mahali huko na kutupatia habari ambayo kwamba ni sahihi. Lakini hapa Isiolo ni vigumu waandishi wa habari ama wanahabari kupeana habari ambayo kwamba ni sahihi kwa sababu ya paid goons. Tumeona wanahabari wakitishiwa. Imefika kiwango mpaka wanaharakati na wakazi wa jamii pia sometimes wanadhurika na hizi hasira za hawa vijana. Tumebaki nyuma Isiolo kwa sababu hatuna the right information, kwa sababu wanahabari wamekuwa cartel, wamesumbuliwa, hawezi peana the right information. Tunaomba serikali kuu na serikali yetu ya kaunti iheshimu wanahabari na iwapatie nafasi zao kufanya kazi.
Mimi naitwa Morgan Mureithi. Tumekuja hapa kama wanahabari condemn what happened yesterday. Tukisema sasa utaona mwanahabari hata kwa wananchi akiwa hapo, si one term or two term.
Mwanahabari amekuja kufanya ku implement ile article ya constitution nasema access to information. Anakuja kusema kuonyesha vile ina happen. Hakikisha kila pande imepata haki yake. Vile ina happen hakikisha iko sawa. So ukiona mwanahabari pia unafaa kumprotect. Then tunafaa kusema pia ile attack kwa journalism, unajua kwa democracy, every democracy kuna kitu inaitwa principle ama major principle of democracy. The fourth one is freedom of the press. Huwezi suppress press in any democracy in this world, si Kenya pekee. So tunaomba serikali yetu ihakikishe hiyo kipengele imeimplementiwa to the fullest. Na wanahabari wakiwa wako na uhuru wa kuexpress ama kuonyesha ile maoni, kwa sababu wana habari hawana kitu ya kuonyesha ni mwananchi, tutakuwa sawa. So iko condemn it na tuko pamoja na wanahabari.
Kwanza ningependa kuweza kugusia umuhimu wa vipengee kadhaa vya katiba ambavyo vinazungumzia uhuru wa wanahabari. Kipengee cha kwanza ni kipengee cha 33 cha katiba ambacho kimeweka wazi kuhusiana na uhuru ya wanahabari na vile vile uhuru wa kuweza kujieleza. Vile vile kipengee cha 34 imeweza kuweka wazi uhuru pamoja na ile tunasema kwamba ile inajulikana kwa jina independence ya vyombo vya habari. Hivyo basi kipengee hichi kinazuia wanahabari wasiweze kuzuia kutekeleza majukumu yao. Vile vile kipengee cha mwisho ni kipengee cha 244 cha katiba ambacho inahakikishia kwamba ama inahitaji maafisa wa polisi ile kupitia National Police Service kuhakikisha kwamba wanazingatia utekelezaji wa wajibu wao vile ambavyo inavyotakikana. La mwisho kabisa, kama chombo ama klabu ya wanahabari hapa kaunti hii ya Isiolo, tunasimama na vile vile kuhakikisha kwamba tuna support kila mwanahabari na vile vile wabunifu kwenye mitandao ya kijamii kuhakikisha kwamba wanatekeleza wajibu wao vile ambavyo imeweza kuwekwa wazi katika vipengee ama kipengee cha katiba. Hivyo basi ningependa kusisitiza na kuweza kuitaka mamlaka ya IPOA, vile vile baraza la wanahabari hapa, baraza la wanahabari humu nchini Kenya iweze kuingilia kati na kuchunguza kuhakikisha kwamba wale ambao waliweza kutekeleza uvamizi dhidi ya wanahabari wa Nation Media Group pamoja na Radio Africa waweze kuweza kukamatwa na vile vile waweze kushtakiwa kwa mujibu wa katiba. Hivyo
Murkomen, tukiingia katika uchaguzi ujao, hii shida angazia, na tumeona wananchi watakuwa na isiwe kama kuna vita kati ya serikali na wananchi. Hapana, ikiwa hivyo haitakuwa vizuri. Asante.
Nikiripotia Kamachu TV, itaripota 001 Wajombi Kamachu.